Unajiita jamhuri, unajiita serikali, unapambana na mtu anayeomba Mungu. Unaacha kupambana na vibaka. Tunawatoa vibaka porini, virabuni, kwenye magenge ya bangi, tunawagharamia kwa gharama nyingi, tunawapa maarifa ya maisha na kuishi kwa uaminifu. Wanaanza kuishi kwa uaminifu, uporaji kwenye jamii unapungua. Unaanza kumwangaisha mtu wa aina hiyo, alafu unajiita umesoma, una elimu. Elimu ya kishetani ya baba zako mashetani. Hiyo sio maana aliye neno lililoandikwa. Mshike sana elimu, simwache aende zake. Elimu sio hiyo. Maana kusema mtu amesoma au ameelimika au elimu ni uwezo wa kufanikisha jambo bila kuharibu jambo lingine la mtu mwingine asiye na hatia. Hiyo ndio maana ya elimu. Wala elimu sio kukandamiza anayejaribu kufanya vizuri kwa wivu tu wa kwamba atapata sifa kubwa kuliko mimi niliyesoma. Kwani tulikulazimisha usome? Si uliona ndo maisha? Kinachokushangaza, umesoma usomavyo, vimishahara 1,500,000, 500,000, 800,000. Sisi hatujasoma, naingilia kushoto, kulia, kushoto, nalima hapa, nafuga hapa, nafanya kazi hii, nalamba milioni 3, 5. Unabaki umekodoa mimacho hivi, unaanza kuziangalia zingekuwa za kwako, na ndipo unaanza kubuni na kusimamia sheria na viutaratibu vya babako shetani aliyelaniwa, katika jina la Yesu aliye hai. Hiyo kazi yako na maisha yako hayatakuwa maisha ya kuyafurahia milele na milele. Na Jehova mwenye kulipa kisasi atafanya jambo kwa watoto wako, atafanya jambo kwa wazazi wako, atafanya jambo kwa mkeo au mumeo, nawe utajua kwamba Jehova aliona mateso ya watu wake na alishuka alipe kisasi katika jina la Yesu. Ona kina Amoni walikuwa wavuta bangi hawa, walikuwa wamepanda mabangi majumbani mwao hawa, lakini sasa hivi wanaishi vizuri na wake zao. Wamenunua mpaka mashine za kufulia nguo, wanafua nguo kwa mashine kwa sababu ya kuwasimamia na kuambia lazima waishi kwa utaratibu usio na majuto, usio na maumivu. Lakini leo hii kutwa kucha kuhangaika na mtu anayeweza kukomboa watu kutoka kwenye mateso. Bwana asifiwe. Hawa kina Mabeda alikuwa anaumwa kisukari miaka 30, dawa zimeshindwa, akijiarishia na alisha hapo hapo, hakuna kumsaidia. Neno la Bwana na ibada zimemtoa kwenye mateso hayo. Leo hii yuko salama kabisa. Wewe na mapepo yako ya kuzimu na miungu yako wazungu, kutwa kucha kumhangaisha mtu wa Mungu, ninakutangazia katika jina la Yesu. Jehova anayesimama mbele yake, hata kama utafanikiwa kunifunga ama kuniua, lakini hata nyamaza kwa ajili yako, hata nyamaza kwa ajili ya familia yako, hata nyamaza kwa ajili ya mke wako, hata nyamaza kwa ajili ya watoto wako, hata nyamaza kwa ajili ya wazazi wako. Nao watapigwa na watajiuliza, wewe mtoto umefanya nini huko kazini? Nawe kaseme waziwazi, umegusa maisha ya mtu wa Mungu asiye na hatia, aliyeyatoa maisha yake yakawa sadaka kwa ajili ya watu wa Mungu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Hawa wanawake waliokaa wawili hapo, mmoja alikuwa anaumwa kansa, mwingine alikuwa anaumwa kisukari kama Mbeda, mmoja katoka Kapunga, mwingine katoka Dar es Salaam. Mama Lea hapo, tangu tunaanza kanisa mwaka 2012 Alishapimwa yuko HIV positive, lakini mpaka leo ni mwaka 2023, kwa neno la Jehova aliye hai anaishi, yuko salama. Come on, anaishi kwa mkono wa Jehova aliye hai. Wewe na mapepo yako uko umezini na makahaba na mabamedi, umeazimu, umejiuza kupambana na neno la Jehova, kupambana na jina la Bwana, na kutangazia usiku wa leo, Yesu nayesimama mbele yake hata nyamaza juu yako, hata nyamaza juu ya watoto wako, hata nyamaza juu ya wazazi wako, hata nyamaza juu ya mkeo, hata nyamaza juu ya mmeo, hata nyamaza mpaka atakapolipa kisasi katika jina la Yesu. Piga kelele, sema wapigwe, wapigwe.
Wapigwe. Wapigwe.
Piga kelele, sema wapigwe, wapigwe.
Wapigwe.
Sema wapigwe na mkono wa Mungu.
Wapigwe na mkono wa Mungu.
Sema wapigwe na mkono wa Mungu.
Wapigwe na mkono wa Mungu.
Wapigwe walalapo, wapigwe watembeapo,
Wapigwe na walalapo. Wapigwe watembeapo.
katika vikao vyao.
Katika vikao vyao.
Bwana ingilie kati.
Bwana aingilie kati.
Mkono wa Bwana uwe juu yao.
Mkono wa Bwana uwe juu yao.
Bwana na ajionyeshe kwao
Bwana na ajionyeshe kwao
ya kwamba ni Mungu mwenye nguvu.
ya kwamba ni Mungu mwenye nguvu.
Sema wapigwe katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Wapigwe katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Bwana na alipe kisasi.
Bwana na alipe kisasi.
Amen. Nina uhakika Jehova hata nyamaza. Jehova hata nyamaza. Viumbe kutoka mbinguni, usema vizuri, viumbe kutoka mbinguni watatembea kwenye nyumba zao, watapita kwenye miji yao. Viumbe kutoka mbinguni watatembea kwenye nyumba zao, watatembea kwenye ofisi zao, watapita kwenye miili yao, watanena nao, watateta nao, na watajionyesha ya kwamba mbingu zimeyaona machukizo yao.
Ofisi zao watapita kwenye miili yao, watanena nao, watateta nao, na watajionyesha ya kwamba mbingu zimeyaona machukizo yao. Amen.